Now, Health Cabinet Secretary James Macharia says the 28 children who were left paralyzed after receiving an injection in the Busia dispensary are expected to make full recovery. Macharia spoke at the Nairobi hospital where the children were transferred this morning from Busia.
At Nairobi Hospital are these two brothers next to their mother, who has accompanied them to seek treatment. The two are among the 28 who are paralyzed after receiving an injection in a local dispensary in Busia County before being transferred to Nairobi today.
Those 28 children, we have done initial assessment, and the indications are that 5 of them have what we might call mild, they are affected mildly. Then 8 of them, they are moderate, and 15 of them severe.
We found the county had put a team in place that was working with 23 children who had come up at that point, and they were struggling a bit with equipment.
Pamela Omekede was among the families affected and sitting with her son, who is said to have been injected in January this year. She narrates how the injection has left her son paralyzed.
Tarehe 6 Januari 2015 nilichukua mtoto kwa Kishele City akiwa anaumia malaria, akiwa anajisikia mwili joto na anakohoa. Nilipochukua kwa daktari, daktari akajaribu, akatoa dawa, akasema hii mtoto itakana dunge shindano.
It is at this point, after receiving the injection, she noticed something was wrong.
Alipodunga shindano mtoto hakuwa hata analala, alikuwa mtoto tu amesimamishwa. Akadunga mtoto hivi tu hivi, nikasema daktari, umedunga mtoto hii shindano akisimama sasa itakuwaje? Hivyo tu mtoto mguu kaanguka. At the same minute mtoto akaanza tu mguu hawezi katembea, nikabeba mtoto nje.
This was the beginning of her son's troubles. When she decided to go back to the doctor, she was surprised at what she was told.
Daktari, mtoto imeharibika, nitafanya namna gani? Mguu umekataa kutembea, unisaidie. Daktari akanielezea, we mama, kichwa yako imelewa. Akanitupia kitabu yangu, akaniambia enda kwa physiotherapy. Nikasema, nikarudishia, daktari, nitaenda physiotherapy, mtoto hajavunjika, nitaenda kufanya nini? Nitaenda kusema nini? Wenzangu akasema, we usirudishie daktari, jaribu tu enda polepole, enda kwa physiotherapy.
She tells me at this point she started losing hope. All she could do was to follow doctors' instructions. The situation worsened until the children were finally brought to Nairobi.
Sasa hii mtoto sio afadhali, naona mguu inaendelea kudimia na akikunja mguu naona mshipa inakunjana.
Like the other 27 families, Pamela is now calling on the government to act on this matter.
Sasa hii mimi nataka haki ya mtoto, nataka uponyaji kwa mtoto.
Obviously, if there was negligence, somebody could even sue for that. But that's not something which we can speculate at this point in time. I think we should like to wait until we have the entire investigation process completed. If it was criminal negligence, then somebody could sue the county government of Busia.
For this little child, this is his new temporary home as the doctors embark on treating them, hoping that they will get well soon and be discharged from the hospital. Francis Mtalaki, KTN News.